Dakika sifuri tu huyo mtoto wako huyo naweza kumfanya hata yani nikijisikia hata sasa hivi. Na kwa taarifa yako, ujiandae kwa matokeo.
Kwa jina la Yesu, Tena ushinde ulimwenguni.
Wasi mjeuri wewe.
Angu mpaka leo, alafu nimepewa barua na kale kademu kangu nikatafute sehemu husika.
Kaleka pale juu.
Shaka juu, acha kelele. Aya.
Alafu juzi nimekaona ndugu yangu pale kwa mzee Lali. Kaleta shobo.
Kwa mzee Isa.
Eh. Lakini wachawi
lakini wewe mzee simuoni vizuri.
Sasa jina mkisaidia lazima akupe uchawi.
Haliwezi. Yangu.
Kiko. Kiko. Njoo.
Nangu vipi? Mbona kuna pisi ninakuita pale? Hujaliona? Nenda kwa shemeji ndugu yangu. Mwanangu kama kaitwa na shemeji. Kuna mfano?
Vipi?
Safi. Pole na kazi.
Asante, nimeshapo.
Niambie.
Mimi nipo napambana hapa.
Nimekuja kukuona.
Mimi wewe.
Nimekumisi bwana.
Kweli. Na shambani kweli?
Si kawaida yangu lakini popote ulipo na mimi nipo.
Asante sana, nakupenda sana.
Niambie. Sasa vipi? Kuna nini? Kuna nini?
Ah! Kichwa!
Kiko. Kiko.
Kichwa. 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 Kichwa.
Kiko.
Kiko vipi Kiko? Jamani Kiko. Kiko. Kichwa. Kiko. Kichwa.
Kiko.
Kiko. Kiko ndugu yangu.
Kiko.
Kiko vipi?
Oya, umefanyaje huyu?
Kiko. Kiko ndugu yangu.
Umefanyaje huyu? Kwanza umekujaje kujaje hapa shambani wewe?
Shida.
Eh? Wewe kwanza niangalie huku kwanza. Wewe vipi? Wewe umetokea wapi? Na umemfanyaje huyu ndugu yangu? Umemfanya nini nakuuliza?
Hamna kitu.
Kwanza umekuja kujaje hapa? Huku kwenye mashamba unafanyaje huku? Eh?
Lakini shemeji.
Nani kwa shemeji yako? Shemeji yako nani? Wewe nani? Umetoka wapi nakuuliza wewe umetoka wapi?
Shida nini ndugu yangu?
Njoo kwanza, njoo, njoo, njoo. Njoo. Kichwa. Amefanyaje? Ah, usimshike huyo. Eh? Umetokea wapi wewe? Na umefanya fanyaje? Sina kuuliza wewe.
Mimi sijafanya kitu.
Alafu wewe. Hebu toka toka toka. Nenda huko. Wewe mchawi wewe. Kiko.
Mkuu. Leo
Ongea, ongea Anita.
Kiko yule kijana mkuu.
Eh?
Leo nimemwona kwa macho yangu. Bado ni mzima anatembea mkuu.
Kweli?
Kweli mkuu.
Kumbe kuna ibilisi ameshaingia katikati ya himaya ya Mwatuli.
Imenishangaza sana mkuu.
Sawa sawa kabisa. Ile natakiwa tulishughulikie mapema. Sawa Anita. Kazi tunaifanya leo wewe usiku. Sawa?
Asante sana mkuu.
Unanisikia Anita?
Sawa mkuu.
Taenda kukusanya nguvu. Sawa. Kwa wazee wote waliotangulia, wazee wa Mwatuli. Unanisikia?
Sawa mkuu.
Sawa sawa. Sawa.
Acha nipumzike hata kidogo basi, maana jinsi uchovu sana.
Huyu kijana mbona uchawi nimemweka mwilini, maneno ni mambo niliyomweka mwilini. Naona muona yuko mtaani huyu kijana huyu. Uchawi wote ule nimemweka mwilini, leo yuko mtaani. Kuna nini huyu kijana? Na nini huyu?
Majo. Jo ameenda. Eh?
Sijui.
Na vipi hujatengeneza msosi, mbona muda umeenda? Haujasonga?
Nitasonga na nini?
Sina mkono.
Mkono? Una mboga? Una unga?
Kwani mimi mpaka ukitengeneza msosi mpaka niemee?
Eh.
Hizi mboga ambazo zipo nyingi hapa hivi, wewe unaweza ukakosa kwenda kwa jirani ukaomba hata mboga. Majani yapo, kila kitu kipo. Sasa mpaka mimi niemee. Eh? Fanya utakavyofanya bwana, tupate chakula sisi bwana.
Hivi mume wangu, unajua kama maisha yetu yamebadilika sana?
Na nini?
Yamebadilika sana maisha yetu.
Utofauti lazima uwepo.
Na nini?
Kwa sababu kila siku sio Jumapili.
Ah, hapana mume wangu, niambie vizuri bwana. Naona maisha yamebadilika sana.
Yamebadilikaje kwani?
Wewe unaonaje?
Yapo fresh. Sasa ni hivi. Tuachane na mambo kama hayo, maisha yashabadilika, amefanyeje? Nenda ukaingie jikoni ukasonge.
Siingii jikoni mimi.
Nani mwanaume kati ya mimi na wewe?
Siingii jikoni.
Sasa nakwambia hivi, utaingia jikoni.
Siingii.
Kwa sababu gani? Mimi siwezi nikakwambia wewe alafu nakataa kuingia jikoni.
Siingii jikoni, sina muda wa kuingia jikoni.
Tunabishana sasa.
Siingii jikoni.
Tunabishana. Unaona? Wewe unaona kama sasa wewe ndio mume wangu sasa.
Mimi sipandi jikoni, nakataa.
Kwani unajivunia nini kwanza mwanamke?
Mimi nimeshakwambia nakataa. Mimi siingii jikoni.
Hebu simama.
Eh bana, niachie. Niache baba.
Bafu wewe. Hey, jikoni. Toka, nikuja umepika chakula. Pumbavu wewe. Ha? Halafu mnadharau wewe. Sikia. Nakuja. Sasa nasema hivi, nikirudi huko nikute chakula. Na kama sitakuta chakula utaniona. Nitakula masikio yako hiyo. Ah, wewe. Kwani wanawake mnataka kudharau watu nini? Eh? Ala? Bora ninywe bangi tu kuliko kukaa na mwanamke bwana.
Sikilizeni ni vijana, mnanisikia kwa makini. Kuanzia leo mimi ndo mzee wa Mwatuli, mimi ndo mzee wa Mwatuli, si mnanisikia vizuri? Sitaki mwe mnaongea mnashirikiana nayo kijana kwenye kutembea. Urafiki kuanzia leo, msiwe marafiki naye. Sawa, tunasikilizana, tunaelewana?
Mzee acha masiara mzee wangu, wewe vipi mzee wangu? Mwatuli kitu gani mzee? Nataka tuatishe urafiki na ndugu yetu. Wewe vipi eti unajifanya Mungu, Mungu wa mtaa, Mungu gani wewe? Ah, eti Mungu. Ushakuwa Mungu, ushakuwa kumuona Mungu wewe.
Wewe kijana, hivi wewe unijui? Unanisikiaga sikiaga tu, unijuagi. Wewe kijana, shika adabu yako.
Hapa.
Chinga. Nini?
Nini? Nini chinga?
Nini?
Nini chinga nini?
Amefanyaje? Na hayu. Chinga, chinga, wewe chinga, chinga. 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 Oya, niangalie kwanza, niangalie. Nini? Chinga.
Nini?
Chinga.
Chinga.
Mwache.
Hey, kumbe wewe mchawi upo.
Eti nini wewe?
Mchawi mkubwa wewe, unafuata nini hapa?
Ah, kumbe bado upo eh?
Eh, na wewe upo. Umefikiri nitakufa au?
Afu usinitanie wewe.
Wewe nikutanie wewe, mtu kama wewe. Alafu nakwambia hivi, kuanzia leo usizoee kufika hapa. Umenielewa?
Hapa ni kwako sasa kwa mchumba wangu wewe.
Ni kwangu mimi.
Wewe.
Ni kwa Alafu usinizoee.
wewe.
Umenielewa wewe?
Sikiza nikwambie wewe mwanamke.
Mimi mwanamke.
Kwanza mara ya kwanza umepona. Kwa mara ya pili nitakumaliza.
Hivi wewe nakulizia hivi, wewe ni Mungu au utaniweza mimi?
Ehe, kuna nini?
Yule ambaye alikuwa wara wako.
Nakuulizia kuna nini?
Namshangaa yule mwanamke.
Nani?
Tena namshangaa kabisa.
Sasa ni hivi, shika njia nenda.
Baby, ongea naye.
Nasema hivi, shika njia nenda, unisikii?
Wewe usinitanie. Kama ulinivamia mbele, hivyo hauwezi kunivamia.
Oya, fanya hivi, ingia ndani. Rudi ndani. Rudi ndani.
Shemeji, subiri nichukue kwanza kitu.
Leta.
Naomba tukae shemeji. Shemeji, utanisamehe. Mimi kama na nilikuita, nataka nikwambie kitu fulani ambacho nataka nikwambie.
Hebu nivisheni kwanza. Haya. Endeleeni na mada.
Baba Joa na wewe bana. Aka.
Ongeeni.
Poa, haina shida. Unasikia shemeji?
Nakusikia.
Nataka nikwambie hivi kuhusu Anita.
Ndio.
Si mwanamke mzuri shemeji yangu.
Si mwanamke mzuri kwa sababu gani?
Aha. Kama ile siku uliniponesha mimba yangu ikavuja ni kwa ajili yake. Alikuwa anapendana na bwana mkubwa wako.
Lakini Anita amenifanyizia mabaya tu, si mwanamke. Na kuomba shemeji yangu achane naye kwa upande wangu.
Kwa hiyo unamaanisha Anita ni mchawi?
Shemeji, sijakuwa na kidhibitisho zaidi, lakini nachokwambia ndio hicho. Achana na Anita, si mwanamke mzuri, hakupendezi kabisa.